Mimi sasa niombe nifanye ile kazi ambayo nimekabidhiwa. Niombe nikitambulishe kitabu hicho cha Stara ambacho kimeandaliwa na dada yetu
Muhammad.
Mariam Dedes.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Kitabu ndio hicho kimeandikwa Stara na mwandishi wetu ni Hajjat Mariam Dedes. Kitabu kizuri kabisa. Takbir! Takbir! Hiki hapa hatuna haja tena ya kutafuta mafundisho ya kutafuta stara, yameandikwa hapa vizuri sana. Na kwa kuanzia tu kwa misingi ile ile ya kumsapoti dada yetu Hajjat Mariam, mimi nitaanza na shilingi milioni 1 ya kuchangia. Asante sana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa jina naitwa Alhaj Profesa Muharram Pembe, mwenyekiti wa Jumuiya ya Vijana BAKWATA Taifa, lakini pia ni mratibu mwezeshaji wa kitabu hiki cha Stara. Napenda kuchukua fursa hii ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye amejalia leo siku ya Alhamisi ya mwezi 15 tarehe 5 mwezi wa 3 2026. Leo tumeweza kutambulisha rasmi kitabu hiki cha Stara, kitabu ambacho kimeandikwa na Hajati Mariam Dedes, mwalimu wetu, dada yetu, Mwenyezi Mungu amuhifadhi. Yeye ndio mwandishi wa kitabu hiki, lakini mimi ndio mwezeshaji na mratibu wa kitabu hiki katika mambo ambayo nimeyachangia katika kitabu hiki, namna gani mwenendo wa kitabu, muundo, upangaji wa mada na kadhalika na kadhalika, ambayo nimehusika katika masuala haya. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na nazidi kumwombea dua dada yetu, mama yetu Bi Mariam Dedes kwa kazi kubwa ambayo aliyoifanya katika kitabu hiki. Kitabu ni kidogo lakini ni kikubwa kwa mambo ambayo yamekusanywa ndani ya kitabu kile. Kitabu kimekusanya mada takriban 9 ambazo zimo ndani ya kitabu hicho. Lakini lengo lake kuu ni kuhakikisha kuwa elimu iliyokuwa ndani ya kitabu kile inasambaa na inafikia watu wote ili waweze kujifunza na kuelewa mambo ambayo yameandikwa ndani ya kitabu kile. Na lengo kuu la kitabu kile ni kurudisha heshima ya wanawake. Kwa baadhi ya wanawake wameweza kuchafua jamii kutokana na mavazi, tabia na mwenendo mzima wa maisha yao. Lakini kupitia kitabu kile Hajati ameandika kuonesha heshima na kurudisha thamani ya mwanamke katika jamii. Pia ameandika utaratibu mzima namna stara ilivyopotea kwa wanawake. Na nikisema wanawake sio wanawake wote, ni baadhi ya wanawake. Lakini yeye akaona la kufanya na kupata nusura kwa Mwenyezi Mungu ni kutayarisha kitabu, kwa sababu si rahisi kuweza kumpitia mmoja mwingine mmoja mwingine mpaka wote elimu hiyo iwaingie iwafikie. Lakini ameona njia nzuri na njia bora ya kufanya ni kuweza kuandika kitabu ambacho kitawafikia wengi na watakisoma, watakielewa, watakifahamu, ili yule ambayo amekutana na changamoto ya tabia zimo ndani ya kitabu ili aweze kujirekebisha na kurudi katika njia sahihi ambayo Mwenyezi Mungu anaitaka. Kitabu kina mada takriban 9 ambazo zipo katika kitabu hicho.
Lakini lengo kuu kama nilivyosema, kurudisha heshima na thamani ya mwanamke, kwa sababu leo thamani ya mwanamke inapungua kutokana na baadhi ya wanawake kuonesha matendo ambayo si ya kiungwana au si ya kibinadamu na ambayo hayamridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kuwa leo tumekitambulisha kitabu hiki, kitaendelea, lakini nina imani ndani ya mwezi mmoja ujao kuanzia hii siku ya leo kitabu hiko kitazinduliwa rasmi na kitabu hiko kitagawiwa katika sehemu tofauti. Mbele yetu tunapoelekea, tutaelekea katika uzinduzi wa kitabu hicho. Tunawaomba wale watu ambao Mwenyezi Mungu atawajalia uwezo waweze kushirikiana sisi pamoja na Hajati Bi Mariam kwa ajili ya kukichapa na kutoa nakala nyingi ili ziweze kuwafikia watu. Lakini siku ya uzinduzi kitabu hiko tutawaomba wale watu ambao wana uwezo waje wakinunue, ili sasa kiende kikatolewe bure katika sehemu tofauti tofauti za mashule, za madrasa, katika mataasisi na sehemu zingine zozote zile ambazo hazijakaa vizuri, ili elimu hiyo iweze kufanya kazi na jamii iweze kusaidiwa kutokana na mambo ambayo yaliyoandikwa katika kitabu kile. Baada ya kusema hivyo, nakushukuruni sana na nakuombeni sana ndugu zangu wanahabari muweze kukitangaza yale ambayo mmeyaona yanafaa kwa jamii, basi afikisheni ili kitabu hiki cha Stara watu wakijue, wakifahamu, ili ile elimu ambayo ilikusudiwa ndani ya kitabu iweze kufanya kazi kama vile inavyokusudiwa. Waza, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa jina naitwa Hajat Neema Maumba. Mimi ni mhazini au treasurer wa Stara Group ambayo iko chini ya Mariam Dedes. Leo tumekuja kufutari na wadau na ndugu zetu, na pia dhumuni kubwa lilikuwa ni kukizindua no, kukitambulisha kitabu chetu cha Stara, kwa sababu stara kwa mwanamke imekuwa inaporomoka zaidi, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu amempa weledi Bi Mariam Dedes kwa kututungia kitabu hichi ambacho tupate kufaidika nacho inshallah. Kwa hiyo niwaombe watu wote, wakina mama wote, Waislamu wote, tukinunua hichi kitabu kikishazinduliwa kusudi tupate faida nyingi sana inshallah.
Naam, kwa nini stara? Kwa nini mmekimbilia upande wa stara? Hali ya kuwa kuna mambo mengi na tunaona mmomonyoko wa maadili katika jamii unayoendelea, lakini mmelenga stara. Tutegemee nini baada ya kitabu cha stara?
Mtegemee kama watu watakichukua na kukisoma kwa yakini kabisa, inshallah Mwenyezi Mungu anaweza akatubadilisha, kwa sababu stara ndio inafanya mtu anatoka katika maadili. Kwa hiyo kila mtu akijistiri, watoto wa Kiislamu, watoto wa kike wakivaa vizuri, wakijua malezi ya stara na tukakaa vizuri, inshallah nafikiri mmomonyoko pia utakuwa umepungua, kwa sababu sasa hivi ukiangalia matangazo yote yanamweka mwanamke mbele, mwanamke ndo anavaa uchi, lakini mwanamume anavaa vizuri, anatangaza biashara, lakini mwanamke akitangaza lazima avae nguo nusu uchi, kicha wazi, manywele wazi. Kwa hiyo hiyo yote inaonyesha kwamba sisi wanawake ndio tuko mbali kabisa na stara yetu inshallah.
Tunakuona kwa sura ya Neema au BAKWATA, maana una pande nyingi. Leo umekuja kama nani? Hebu tueleze.
Leo nimekuja kama Neema katika grupu la Stara ambaye mimi ni mweka hazina. Lakini BAKWATA ni dini yangu ya Kiislamu na katika BAKWATA ndio tunaendelea katika mambo hayo yote. Kwa hiyo nisomeke vyovyote vyovyote tu, lakini tuko katika jambo la dini lote, tunatangaza dini yetu ya Uislamu na kutambulisha stara kwa mwanamke na mambo yote ambayo yanampendeza Mwenyezi Mungu.
Shukrani sana. Kwa majina umesema
Kwa majina naitwa Hajat Neema Maumba.
na vyeo vyako?
Mimi katika Stara niko kama mhazini, katika BAKWATA niko idara ya hija, BAKWATA Taifa Tanzania.
Asante.
Karibuni sana na muda hija umefikia, twende tukahiji inshallah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma thabbitni bilqawli thabit. Assalamu alaikum. Jina langu naitwa Mariam Abdurrahmani Mwinyi Dedes, lakini kwa umaarufu naitwa Hajat Mariam Dedes. Nimetunga kitabu hichi ili kwa kuiokoa jamii ya sasa hivi. Alhamdulillah, sisi tulilelewa vizuri na watoto wetu wanalelewa vizuri, sio kwamba walelewi vizuri, lakini nimeona wanavyoenda, nikaona nitunge kitabu hichi watoto wetu wajue hijabu, watoto wa madrasa, Watoto wa shule wajue stara nini, wajue tunakokwenda vipi, wajue heshima wazazi, wajue heshima na watu. Nafikiri mengine tusubiri, tutakuja, kwa sababu hii ni ya kwanza, tutakuja ya pili, tutakuja ya tatu. Lakini yote tumejitahidi kuyatumbukiza ili kwa sababu na sisi tunachukia, hatuyapendi. Na tunataka Mwenyezi Mungu atuongolee watoto wetu. Kwa sababu la pili, nimetunga kitabu hichi kwa sababu katika vitu ambavyo vinafaa maiti, elimu antafau bihi. Na mimi najua elimu hii nitaitoa itanifaa baadaye, itanifaa mie na walionisaidia wote. Ni mambo ya kutoa mawaidha, kukosha maiti, kuhitimisha, kusomesha, hicho ninachokijua. Sasa nikitizama nakuta leo ninasomesha watoto wengi hawataki kusoma. Ukienda mazikoni watoto wanaweza kupiga saifi mazikoni. Nikitizama watu hawaandiki vitabu, na vitabu vyenyewe inshallah Mwenyezi Mungu ajalie na watoto wetu wavisome. Kwa hiyo ndio maana nikaona niandike kitabu, na alhamdulillah leo katokea mtu mwingine katoka Marekani anasema anaomba na hichi kitabu tukimaliza kuzindua kitengenezwe kwa lugha ya Kiingereza. Inshallah kitakuwa funzo, kitawafunza watoto wetu. Na inshallah watoto wetu watafunzika, kwa sababu kitabu sio kitawafunza. Mwenyezi Mungu atake apitishe rehema zake. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie wakisome na wafunzike. Wiki mbili tu tumeamua tufanye futari ili tuwaite watu. Tena tukapanga futari ya watu 120 tu, alhamdulillah. Mimi naomba wazazi na watoto, tukishakizindua hichi kitabu tutajitahidi tuvitoe machuoni, mashuleni ili watu wavutike. Lakini naomba wakivutika wenyewe wasome wazazi na watoto. Wazazi na watoto wavisome, halafu wapata kuvutika inshallah. Mwenyezi Mungu atuongoe. Nachoomba mimi inshallah Mwenyezi Mungu atuongoe duniani na akhera. Mimi si msemaji sana, kwa hiyo nikikosea naomba mnisamehe.